The outpatient package is still there. It has been there. The only thing we have changed is how it is being offered, and this is only key important to the healthcare providers because the member will still appear to a facility accredited by us and access the services that they do.
Uamuzi huo wa shirika la kitaifa linaloshughulikia bima ya afya NHIF uliotolewa na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Geoffrey Mwangi hapo jana uliacha Wakenya wakiwa wamejawa na hamaki. Kulingana na NHIF, wagonjwa ambao huhudumiwa na kwenda nyumbani wangelipiwa huduma za matibabu mara 4 tu kwa mwaka, na kadhalika. Wakenya wanaotumia bima hii ya afya wangeruhusiwa kwenda katika hospitali yoyote waipendayo, kinyume na hapo awali ambapo baadhi ya hospitali zilitengwa. Kulingana na Mwangi, sera hiyo mpya ingepunguza utumizi mbaya wa fedha zilizotengewa sekta ya afya. Ila Wakenya walikasirishwa na uamuzi huu na kusababisha waziri wa afya Daktari Cleopa Mailu kusitisha mfumo huo mpya wa bima ya afya. Uamuzi ambao ungeacha Wakenya wengi wakiwa wamehangaika kufuatia gharama kubwa ya matibabu, hususan walio na magonjwa yanayohitaji fedha nyingi kuyatibu kama saratani na wanaohitaji kumuona daktari mara kwa mara, ikizingatiwa makali ya magonjwa walionayo. Katika uamuzi wake wa kusitisha sera hii mpya katika bima ya afya, Waziri Mailu alitaja kwamba huduma kwa Wakenya wote zitaendelea kama ilivyokuwa awali. Kazogunga, Nipashe Wikendi.